Ndani ya masaa 72 baada ya Zelensky kutumia ATACMS kutoka Marekani na Storm Shadow kutoka Uingereza kupiga ndani ya Urusi, dunia nzima ilikuwa inasubiria ni namna gani Vladimir Putin atalipiza kisasi. Ulimwengu mzima mpaka magharibi, na ndio ilikuwa lengo lao kuchokoza, kuangalia huyu bwana atareact vipi. Jibu limetoka. Kwa ambao hawajalipata jibu, jibu ni hili. Aliyepigwa anasema amepigwa na ICBM, yani Zelensky. Alafu wanaomsaidia wanasema haiwezekani. Sasa kwa nini Marekani amtetee Putin kwamba hapana, hujatumia ICBM? By the way, ICBM haijawahi kutumika katika uwanja wa vita tangia zianze kutengenezwa. Kwanza ulijua hilo, kwa sababu ICBM ni kombora kubwa sana. Ni kombora la kutoka ncha moja ya dunia mpaka ncha nyingine. Kwa kifupi, ni kombora ambalo linaweza likapiga target yoyote katika uso wa dunia. Kwa hiyo Marekani anaweza kana logic kusema kwamba no, brother hawezi kukupiga kwa ICBM, kwa sababu ICBM ni sawasawa na kuchukua nyundo ya kilo 20 au 25 kuwa nayo mende. Haiwezekani. So it's like brother ana logic. Lakini kwa nini brother faster amtetee? Okay, lakini aina gani ya silaha iliyotumika mpaka sasa haijulikani. Cha ajabu ni kwamba wakati Maria Zakharova ambaye ni msemaji mkuu wa Kremlin, Ikulu, akiwa anatoa mrejesho kwa wananchi kwamba ni nini kinaendelea, kwa sababu kawaida nchi inavyokuwa vitani ni lazima kuwe na constant information kutoka serikalini ni kitu gani kinaendelea. Kwa hiyo kama msemaji wa Ikulu Maria Zakharova alikuwa anatoa mrejesho ni nini kinaendelea baada ya ardhi ya Urusi kupigwa na ATACMS kutoka Marekani na Storm Shadow kutoka kwa chawa wake Mwingereza. Katikati ya ile press briefing, yani katikati ya kuongea na waandishi wa habari, ikaingia simu kutoka kwa wakubwa zake live pale pale, na akaipokea microphone zikiwa on. Aliambiwa hivi kuhusiana na makombora yaliyotumika ambayo magharibi wanaita ballistic, usiyatolee ufafanuzi, hatuyatolei ufafanuzi. Kama unavyoona kwenye video hapo, hayo maelezo yanayopita kwa Kiingereza hapo unaweza ukasoma mwenyewe. Lakini baadaye aliyetumia sasa Putin mwenyewe akatolea ufafanuzi aina ya silaha aliyotumia kulipiza kisasi. Putin ametoa specification za aina ya silaha aliyotumia. Amesema kama unavyoona, kama unajua Kiingereza soma hapo mwenyewe kwenye screen, maelezo ya Kiingereza yanapita. Amesema hivi, silaha aliyotumia inasafiri kwa spidi ya Mach 10, Mach 10. Wale waliosoma physics wanaelewa. Kama hujasoma physics, Mach 10 ni projectile inayokimbia kwa spidi ya 2.5 km au 3 km per second. Hivi ndugu, unajua maana ya kilomita 3 kwa sekunde? Yaani kabla hujafunga jicho lako na kufungua, yani hiyo projectile tayari ishakimbia kilomita na. Maana yake nini? Putin amesema kwamba spidi hii hakuna air defense duniani, na akataja Marekani na European Union, inayoweza kuintercept spidi hii ya hii projectile. By the way, target iliyopigwa ni Dnipro, ni kiwanda kilicho Dnipro. Ni ghala la silaha hatujui, ila Dnipro ndio imepigwa. Tafsiri ya aina hii mpya ya silaha ambayo mpaka sasa magharibi wanatafuta jibu ni aina gani ya silaha. Jibu halijatoka specific aina gani ya silaha. Kuna majibu tofauti tofauti, ila jibu la moja kwa moja ni aina gani ya silaha halijatoka. Ndio maana mpaka wakubwa wa Urusi wamemwambia Maria Zakharova asitolee ufafanuzi aina ya silaha iliyotumika. Sasa tafsiri ya aina hii ya silaha ni jibu kwa Ulaya. Marekani huwa, Urusi huwa hajisumbui kabisa na Marekani hata kidogo. Yaani I'm telling you, Urusi huwa hajisumbui na Marekani. Iko hivi ndugu yangu, vita kubwa ya Urusi ni kuitiisha Ulaya imheshimu, kama ilivyokuwa vita kubwa ya China ni kuwatiisha bara Asia wa mheshimu, kama vile Marekani inavyoheshimiwa na Mexico, Canada, Brazil, Argentina, wale wote wanamheshimu Marekani. Vita kubwa ya Urusi anataka Ulaya imheshimu, na kihalisi ndugu yangu, Ulaya ni ya Urusi, kila sehemu kuna mkubwa. Ulaya ni ya Urusi, Asia ni ya China na Amerika ni ya Marekani. Yaani Amerika Kusini na Amerika Kaskazini zote ni za Marekani. Lakini shida ya Marekani ni kwamba anataka aitawale dunia nzima. Warusi hawataki kuitawala dunia nzima, never, hawataki hata kidogo. Wanataka Ulaya. Ndio maana hata bomba la gesi lilikuwa ni kwa ajili ya Ulaya. Sawa ndugu. Kwa hiyo tafsiri ya silaha iliyotumika ni kwamba ninaweza kuharibu target yoyote ndani ya Ulaya kwa muda mfupi, iwe Uingereza, iwe France, iwe Germany, target yoyote ile anaweza akaiharibu ndani ya Ulaya. So ndio jibu la aina hii ya silaha iliyotumika kuwajibu NATO na Marekani wake, ambayo mpaka sasa wanatafuta jibu ni aina gani ya silaha hiyo. Cha ajabu ni kwamba kwa nini faster Marekani waseme kwamba this is not ICBM? By the way, hivi kwa nini Russia escalate huwa Marekani ana back off, huwa Marekani anarudi nyuma? Nitakupa hii nayo ambayo nadhani wengi hamuikumbuki. Ugomvi huu ulivyoanza, Zelensky alipiga kombora ndani ya Poland na akawaua wakulima wawili wakiwa shambani. Alafu akapigia simu ndugu zake akiwaambia kwamba we need to activate Article 5, tunatakiwa tuiamshe kifungu cha 5 katika NATO kinachosema mmoja akipigwa ni wote wamepigwa. Poland ni NATO country. Kwa nini Marekani hakutumia kigezo hicho kuwaita NATO wenzake na kwenda kumpiga Putin? Wote mnakumbuka Marekani escalate, Russia waki escalate, Marekani wana back down. Why? Kuna watu wanakuja kwenye comment wananiambia mimi natoa uchanganuzi wa upande mmoja, I'm biased. Nigga, I'm straight to the point. Kuna mmoja amekasirika mimi kuwaita Waingereza chawa. Sio mimi niliyomuita Mwingereza chawa Marekani. Ni Marekani mmoja anaitwa Jackson Hinkle na channel yake ilifutwa na serikali ya Marekani. Yeye ndo aliwaita wa Uingereza kwamba ni chawa wao. Mwingereza ni zero, sio mimi, ni Jackson Hinkle. Na juzi Jackson Hinkle alisema ili Afrika iwe superpower, Afrika inahitaji kumiliki nuclear. Hiyo video nayo nitawatengenezeeni. Jackson Hinkle alisema, kuna sehemu alikuwa anahojiwa sijui South Africa, akasema ili Afrika iwe superpower inahitaji miliki nuclear kwanza, ndio ianze kudili na masuala ya economy. Nakumbuka Gaddafi alivyokuwa anauawa, alikuwa kwenye process za kumiliki nuclear, na magharibi walijua, magharibi wakamtongoza aachane na hiyo program. Alikuwa ashanunua mpaka ile yellow uranium, kuna ile inaitwa yellow uranium, uranium kwa ajili ya nuclear missile. Alikuwa ameshanunua, ameshaweka stockpile kabisa ya kutosha. Juzi ilipotea juzi kati hapa, nitakutafutia hiyo habari kama unataka, ambayo tayari wanaitaga yellow cake, kitu kama hicho. Alikuwa ashanunua kila material kwa ajili ya kutengeneza nuclear. Na once huyu bwana angemiliki nuclear, mpaka leo angekuwa hai. So wewe unayekataa ninachokuambia, ndio lazima tuunganishe dot. Why when America escalate and Putin escalate, America back down? Why? Bingwa wa kutengeneza false flag kupiga wengine ni Marekani. Marekani aliharibu Iraq akisema kwamba Iraq ina silaha za maangamizi, lakini ukweli ni kwamba Iraq alisema sitaki kufanya biashara yangu ya mafuta kwa kutumia US dollar. Sio maneno yangu, maneno ya Amerika. Waamerika wakamtafutia sababu kwamba ana weapon of mass destruction, wakaiharibu ile nchi. Amerika na Ufaransa walitafuta sababu wakamuua Gaddafi. Wewe unafikiri Amerika hana sababu ya kuivamia Urusi? Moto jumlisha moto, haribu dunia nzima. So jamani, mrejesho ni kwamba Vladimir Putin amesema Ulaya kwake ni ndogo sana kuiharibu kwa silaha mpya, kwa silaha mpya ambayo ameitumia. Kama unavyoona hicho kinapita kama radi, hiyo ndio spidi iliyo be captured na kamera ya hiyo silaha. Mpaka sasa watu wanatafuta jibu specific ni aina gani ya silaha, jibu halijapatikana, lakini ukweli ni kwamba hii silaha ni onyo kwa Ulaya, sio Marekani, no, Ulaya, kwamba I can hit any target inside European Union without being intercepted by any sophisticated air defense, whether from US or from European Union. Maneno hayo hapo yanapita kwa Kiingereza, anayeweza kuyatafsiri ayatafsiri. Jamani, siwadanganyi, kwa sababu wengine wananiambia mimi nawadanganya, wengine wanakuambia wewe una okota okota vya habari huko na come on nigga. BBC anapata wapi hizo habari anazokudanganya nazo? Wakina CNN wanapata wapi hizo habari za kudanganya? By the way, CNN wamesema never be used missile. Wamesema never before used missile. Hilo ndo neno CNN wametumia, aina ya silaha ambayo Putin amelipiza kisasi. Au ni CNN. Viko vichwa vya habari vingi kuhusiana na hii silaha ambayo haijulikani ni ya aina gani, na Kremlin wamesema hakuna kutolea ufafanuzi. Baba mwenye nyumba amesema ni Mach 10, 2.5 to 5 kilometer per second, the speed of the projectile. So jibu kwa Ulaya, lengo kubwa la Putin anataka aheshimiwe na Ulaya. Ulaya ni ya kwake. Lengo kubwa la Xi Jinping anataka aheshimiwe na Asia yote. Sasa watu wote hao nao kutajia Asia na Ulaya, anayewapa kiburi ni nani? Marekani. Why don't America go back and make friendship with the America, South America and North America?
As their dog and leave Mr. Putin or Russia with Europe and Mr. Xi Jinping with Asia? Why? Amerika lengo lake ni kuitawala dunia. Putin lengo lake ni aitawale Ulaya, Xi Jinping lengo lake ni Asia. Ulaya, Marekani anaheshimiwa na wote waliomzunguka pale Amerika. Technically Canada hawana jeshi. Muulize raia yote wa Marekani kwamba kama Canada hawana jeshi. Usalama wa Canada ni American concern. Hivyo hivyo technically Mexico hana jeshi. Usalama wa Mexico ni American concern. Hivyo hivyo waliomzunguka Russia kihalisi usalama wao uko kwa Russia. Hivyo hivyo kwa Wachina, waliomzunguka China security yao iko kwa China. Ndivyo wakubwa walivyo, ukubwa ndivyo ulivyo. Unavyokaa na mkubwa ndivyo unavyomfaidi. So ladies and gentlemen, kwa mrejesho ni kwamba Putin ame retaliate in very kind, ndio neno lingine linalotumika huko magharibi, in a very kind way. Haja panic kama wanavyomuita huko magharibi. He did not panic at all. So gentlemen, mkubwa amelipiza, mdogo analalamika, mdogo hapati ule utetezi ambao anaotaka. By the way, kuna mtu aliniuliza kuna silaha mpya Zelensky amepewa inaitwa landmine na anti-personnel, pia inaitwa pia anti-tank. Kwa Kiswahili cha haraka haraka haya yanaitwa mabomu viazi. Manake haya mabomu Zelensky amepewa na Joe Biden ili yapandikizwe katika hichi kipande ambacho Putin ameshajikatia, ili Putin ashinde kuendelea kuongeza ukubwa wa shamba ambalo amejikatia kwa Zelensky. Unajua Putin kajikatia shamba kubwa sana. Sasa haya mabomu viazi ambayo sasa Zelensky amepewa, lengo lake ni ayapande kwenye ukanda mzima huu ambao Putin ameshajikatia. Neno linalotumika ni kwamba to stop Russian advance, yaani kuzuia Urusi asiendelee mbele kujikatia shamba lingine kubwa zaidi. So ndugu yangu, leo niuliza kwenye comment ni kwamba hayo ni mabomu viazi yanayopandwa ili kuzuia, especially kwenye madaraja pia yanayokwaga, kuzuia further advancement of Russian troops, kwa sababu kwa muda huu mfupi kama mwezi hivi Urusi amejikatia shamba kubwa sana kwa Zelensky, kubwa kweli kweli, wakati dunia ilikuwa busy kufuatilia uchaguzi wa Marekani, kajikatia bonge la shamba. So ndugu yangu, kwa Kiswahili tunaweza tukaita mabomu viazi, na wanasema kihalisi ya mabomu yanauaga raia sana kwa sababu yanaachwa ardhini, na haya mabomu yanalipuka pale unapolikaribia au unapolikanyaga. Kuna a certain heat friction inayofanya yale mabomu yanalipuka. So naweza nikaita mabomu viazi kama kwenye picha hapo unavyoyaona hapo, yanaingizwa ardhini afu yanaachwa kincha kidogo, yanafunikwa funikwa na majani. So ndugu yangu, yanaitwa kwa Kiswahili tunaweza kuyaita mabomu viazi. So gentlemen, hiyo ndio recap ya Russian retaliation to the American ATACMS and the Great Britain aka Chawa Pro Max wa Marekani Storm Shadow missile to the Russian soil. Elimika usiwe msomi wewe.